Kweli kweli, mtazamaji wa Ikulu ya Lugha, naona raha sana na fahari kukaribisha kwenye makala mengine spesheli YouTube yetu hii ya Ikulu ya Lugha. Msemaji hapa Hassan Mwana wa Ali, nikiwa na mwenyewe rais wa Ikulu ya Lugha Alustadh Nuhu Zuberi Bakari mwenyewe. Alustadh Pasua, umependeza baba.
Kwema. Hata wewe zaidi, mashallah. Na basi mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, umetimu ule wakati muafaka tena katika Ikulu ya Lugha ili kukumbushana na kufundishana kuhusiana na masuala mbalimbali ya makuzi ya lugha ya Kiswahili. Leo tunazungumzia kuhusu mapambo, na sio mapambo ya nguo tu, abadan katan, mapambo ya vitu vinavyowekwa ndani ya nyumba ili kufanya nyumba ipendeze. Kwa mfano leo
Aha, kwa hiyo ngoja kidogo, mambo raha, vitu vipendeze, mambo nakshi nakshi.
Naam. Naam.
Hapa nimeambiwa hapa patwa Jedi, sijui Jedi Interiors.
Jade Interior.
Yaani wewe umeamua namna tunavyozungumzia mapambo pia upendeze ulivyopendeza, raha kweli kweli.
Muhimu sana. Raha.
Tuanzie wapi?
Tuanzie hapa hapa. Katika mapambo ya nyumba vipo vitu vinavyoitwa mabalasi na kasiki. Leo tunazungumzia kuhusu kasiki.
Kasiki.
Ndiyo, kasiki ni aina ya gudulia au mtungi unaotengenezwa ima kwa marumaru, mawe ya marumaru au plastiki.
Ngoja kidogo, taratibu bwana, taratibu bwana, rais wangu, taratibu.
Ndiyo.
Marumaru bwana, taratibu ni nini?
Ni mawe maalum yanayopendeza na kuvutia. Ni sawa na matumbawe tu. Marumaru na matumbawe ni mawe yanayotumika katika kudarizi ama kurembesha nyumba.
Naam.
Kwa hivyo haka kanaitwa kasiki. Kasiki ni kagudulia kadogo kanakotengenezwa kwa plastiki au kwa vyombo nilivyovitaja, na alafu baadaye wanapandia humo maua.
Oh, ndo naona kweli umetajataja vijimawe vyako nikaona. Kwa hiyo ni kasiki.
Kwa hivyo kuna kasiki ndogo na kasiki kubwa. Kwa hivyo hii ni kasiki ndogo. Alafu tunaingia sasa katika sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana. Tuingie katika mabalasi haya ama ndiyo flower vase ama flower pots.
Oh, hili hapa.
Kwa hivyo hii ni aina ya nyungu, balasi aina ya nyungu linalotengenezwa na kwa udongo ambao umefinyangwa na ukaingizwa kwenye tanuru ama rafadha ukachomwa.
Kwa hiyo tanuri si matofali tu.
Matofali ni tofauti. Yanapochomewa matofali ndipo kwenye tanuru au rafadha.
Tanuri. Rafadha.
Ndio.
Hapa umenitajia tunafinyanga. Kwa hiyo kuna ufinyanzi.
Ndio, bila shaka, maanake hivi vitu hutengenezwa kwa ufinyanzi. Kwa hivyo nyungu hizi, mabalasi au makasiki yanatengenezwa kwa kufinyangwa mara kwa mara aghalabu. Na pia tunaweza kuja kwenye kuzungumzia kuhusu kasiki kubwa. Kasiki kubwa ni kama hii.
Kama
Aina ya chombo au mtungi fulani au gudulia fulani linalowekea maua, lakini lenye umbo la mdomo mwembamba na mwili mzito mpana.
Ngoja, mwili mwembamba kama wangu.
Hapana, wewe si hapana. Wewe nadhani uko na reserve ya hifadhi ya kutosha. Huu mwili hauwezi kuwa mdogo sana. Kwa hivyo aina mbalimbali za mabalasi ni kama unavyoona, kuna aina hiyo, kuna ile nyembamba yenye shingo nyembamba ile pale.
Zile ndo shingo zile za nyoka, ndo shingo za nyembamba hizi.
Kwa hivyo hiyo ni kasiki ndefu. Kuna kasiki ndogo kama nilionyesha awali, ile pale kasiki ndefu, alafu hii ni kasiki ya mdomo wa chupa kama mnavyoiona wenyewe, kasiki ya mdomo wa chupa.
Mdomo wa chupa.
Wa chupa, ndio. Kwa hivyo alimradi, mpenzi mtazamaji, maeneo haya ama eneo hili lina mabalasi na makasiki. Naam.
Tusonge kidogo.
Eneo hili lina mabalasi na makasiki aina aina. Lengo la mambo haya yote bila shaka ni kuhakikisha kwamba nyumba yako inapendeza na kuridhisha macho.
Kabla hatujamalizia masuala ya nyumba na kupendeza na mapambo yote na kuondoka, naona vitu kama vinanikumbusha.
Ndio. Sunflower. Huu ndio unaitwa ufuta. Lakini sasa huu ni ufuta ombwe tu, yani maridadi. Sio, huwezi kula ufuta huu.
Hebu rais nisaidie hapa, rais wangu wa Ikulu.
Naam.
Kwa hiyo pana ufuta na ile alizeti.
Sasa hii kuna alizeti na kuna ufuta ambao ni vitu viwili tofauti, lakini vipo kwenye jamii moja.
Zeti. Jamii moja.
Ni sawa na nafaka tu za mtama, mawele, wimbi, zote nafaka, lakini ziko kwenye jamii moja. Kwa hivyo ufuta na alizeti ni mtu na ndugu yake.
Mtu na ndugu yake.
Ndio.
Na wewe kama rais wa Ikulu ya Lugha na mimi nikiwa msemaji.
Naam. Msemaji wa Ikulu. Msemaji mkuu au tuongeze mkuu.
Kuna mwingine msemaji?
Hakuna, kwa sababu tu yani kukupatia hadhi na sifa inayokufaa.
Nikaribia rais. Hapa vijana wako na wafanyabiashara kama hawa, nimeambiwa hapa ni Jade Interiors, najua hutawacha hivi, utanunua kadhaa kadhaa hivi kama ni makaski.
Naam, ndio. Bila shaka leo tuna leo, alafu kuna kitu nilichokiona hapa nadhani muhimu tukijadili kidogo, ili uweze kuwa na mfumo mzuri wa marembo au urembo nyumbani, unaweza kutengeneza vidato kama hivi, sehemu ambayo imeundwa kwa kuwa na ngazi ya kwanza na ngazi ya pili na ngazi ya tatu kuendelea. Angalia sasa,
Pole rais, pole rais.
kasiki zinaanguka bure bwana. Kwa hivyo vinaitwa vidato hivi. Ndio maana unapotoka form 1 kwenda form 2 kwenda form 3 ufike form 4, inaitwa kidato cha kwanza, kidato cha pili.
Form 2.
Ni ngazi unayopanda, na hilo jina la ngazi, kuna vitu viwili ambavyo kwa Kiswahili ni muhimu sana, msemaji wa Ikulu.
Naam rais wangu.
Kuna staircase na ladder na kuna vidato. Kwa hivyo unapoona kwenye mnazi vinachimbwa vidato vidogo ili mgema apande akienda kuangua nazi au kugema.
Naam. Kuje. Naam.
Unapanda kwenye stairs inaitwa kiano.
Kile cha mnazi.
Stairs ya ngazi ya nyumba haitwi ngazi, inaitwa kiano.
Ni kiano.
Sawa eh? Alafu ngazi ni ladder, ile unayotaka kupandia kwenda kuchukua kitu, ile ndio inaitwa ngazi, ni ladder.
Naam.
Kwa hivyo staircase, kiano, hizi za marembo na za minazi na miti, vidato. Sawa eh? Kwa hivyo ni muhimu sana mtazamaji uweze kufahamu vitu kama hivyo.
Afahamu vitu kama hivyo ndio Ikulu ya lugha.
Ehe.
Ujumbe kwa mtazamaji na watu wote, manake umenieleza kama mimi napanda taratibu, kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Msemaji mkuu wa Ikulu. Nadhani kuna haja ya hiyo mkuu.
Maana nilikuwa msemaji, sasa ni msemaji wa Ikulu.
Mkuu, naam.
Lakini wewe rais wa lugha ulipanda tu.
Hamna bwana. Mpenzi mtazamaji, ili uweze kupata uhondo huu kikamilifu katika Ikulu ya Lugha, basi bonyeza, jisajili na upige kengele katika Ikulu ya Lugha TV. Naam.
Ni kionjo tu, mambo bado. Rais mwenyewe ashasema. Endelea kuwa na